Asante na karibu tena katika chaneli yako pendwa ya Bongo Choice Online, na kama bado hujasubscribe, subscribe chini ya video hii ili uendelee kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu za kiburudani ambazo zinakiki na kumake headline ndani na nje ya nchi ya Tanzania. Swala kubwa ambalo lipo kwa sasa hivi kwenye mitandao ya kijamii mbalimbali ni swala ambalo linamhusisha msanii Diamond pamoja na mwanadada Zuchu kuweza kuachana. Watu wengi sana wameonekana kusikitishwa na taarifa hizo kwani imekuwa moja kati ya kapo ambayo inapendwa sana na mashabiki wengi wa mziki wa record label ya WCB. Mpaka sasa hivi haijajulikana ni sababu gani ambayo imepelekea penzi la Diamond pamoja na Zuchu kuweza kuvunjika, na mambo mengi sana yametokea ikiwemo mama Zuchu kuweza kuongea kwa hasira kwenye mitandao ya kijamii na kumjia juu mtoto wake kuwa hakuweza kabisa kumsikiliza ushauri wake, na sasa hivi mtoto wake anaugulia maumivu. Kuna video mbalimbali zimesambaa kwenye mitandao za kijamii zikimuonesha mwanadada Zuchu akiwa basi anafanya mambo ya boxing, yani ngumi, akiwa na trainer wake. Sasa swala hilo limeweza kututhibitishia wazi kuwa Zuchu anafanya hayo mambo ya boxing ili mradi tu kuweza kupunguza mawazo, lakini pia inaonekana wazi amekuwa mtu wa mawazo makubwa baada tu ya kuthibitika taarifa ya kuachana na msanii Diamond Platnumz. Sasa swala kubwa ambalo siku ya leo mwanadada Mange Kimambi ameweza kuliweka wazi kwenye mitandao ya kijamii, lakini pia kuweza kumpa ushauri mkubwa mama yake na Zuchu ambaye ni Khadija Kopa. Mwanadada Mange Kimambi amefunguka wazi na kuweza kusema kuwa Zuchu amekuwa moja kati ya msanii bora sana katika record label ya WCB Wasafi, na swala kubwa ambalo ameweza kumshauri mama Khadija Kopa basi ni kuweza kupambana na kufanikisha Zuchu kuweza kuondoka katika record label ya WCB Wasafi. Mange Kimambi ameweza kutoboa siri kuwa msanii Zuchu ndiyo msanii pekee wa record label ya WCB ambaye anaingiza kipato kikubwa sana katika record label hiyo ya WCB. Sasa ili kumkomesha msanii Diamond Platnumz basi wapambane ili mradi Zuchu aweze kuondoka katika record label hiyo, na msanii Diamond ataweza kuona mchango mkubwa ambao Zuchu alikuwa akiufanya au akiwa akionyesha kipindi ambacho alikuwepo hicho katika record label hiyo ya WCB Wasafi. Mange Kimambi ni kama ushauri tu ameweza kuutoa ili mradi Zuchu pamoja na mama yake Khadija Kopa waweze kuufanyia kazi. Endapo Zuchu ataondoka katika record label ya WCB, basi kipato cha record label hiyo kitaweza kushuka, lakini pia msanii Diamond hataweza kupata msanii mwingine wa kike ambaye atafanya mambo makubwa kama msanii Zuchu ambavyo amefanya. Tumeshuhudia mara kadhaa kazi za Zuchu za mziki wake, amekuwa akiziposti kwenye ukurasa wake wa YouTube na zimekuwa zikifanya vizuri sana, lakini pia tuliona alivunja rekodi, alikuwa ni mwanamke pekee wa Afrika ya Kati na Afrika Mashariki kuweza kufikisha views milioni 100 kwenye ukurasa wa YouTube akiwa peke yake katika ngoma yake ya Sukari, na ngoma hiyo imeweza kupatia kipato kikubwa sana record label ya WCB Wasafi, kwani tunafahamu ukiingia kama msanii katika record label ya WCB basi kigezo cha kwanza bosi atakula 60% ya mapato yako, lakini wewe utapata 40%. Ukiangalia ni kama unyonyaji fulani hivyo. Ndio maana Mange Kimambi ameweza kumpa ushauri mama yake na Zuchu Khadija Kopa kuwa aweze kumsupport Zuchu katika swala lake zima la kuvunja mkataba katika record label hiyo ya WCB, na itampelekea msanii Diamond kuchanganyikiwa, kwani mapato makubwa ambayo Zuchu alikuwa akiyaingiza yataenda kupungua, lakini pia kuondoka kwa kiasi kikubwa, na hatoweza kupata msanii mwingine wa kike ambaye atasababisha mapato hayo kuweza kupatikana kama Zuchu ambavyo amesababisha. Ni kama vile Mange Kimambi anamfundisha Zuchu kuweza kulipa kisasi kwa msanii Diamond, kwani unaambiwa msanii Diamond ndiye yeye pekee ambaye aliweza kumwacha Zuchu, kwani yeye ndiye alopendekeza swala hilo la kuachana, na hivyo basi Zuchu akaona isiwe kesi, basi akaamua kuachana na msanii Diamond Platnumz. Sasa Mange Kimambi ameweza kumpa akili kubwa Zuchu pamoja na mama yake kuwa wapambane waondoke katika record label ya WCB Wasafi, na atakapoondoka basi msanii Diamond ataweza kuchanganyikiwa, kwani Zuchu ndo msanii pekee ambaye anaingiza kipato kikubwa sana Katika record label hiyo ya WCB, tofauti na wasanii wengine, lakini msanii anayefuatia kidogo anaingiza ingiza mapato basi ni msanii Mbosso, lakini wengine waliobakia wanaingiza kipato cha kawaida sana, na hivyo basi hawaifaidishi kwa kiasi kikubwa record label hiyo ya WCB Wasafi. Sasa huo ni ushauri mkubwa ambao Mange Kimambi, dada wa taifa, ameamua kuweza kumpa ushauri huo wa bure Mama Zuchu pamoja na Zuchu kuwa endapo Zuchu atafanikiwa kuondoka katika record label ya WCB, basi ni kama kisasi watakuwa wamekilipa kisasi kikubwa sana kwa msanii Diamond Platnumz, kwani mapato ya record label hiyo yataweza kushuka, sababu msanii Zuchu ndiye mtu ambaye alikuwa akiingiza kipato kikubwa zaidi. Tumeshuhudia pia hapo nyuma kidogo msanii Zuchu pamoja na Diamond Platnumz mapenzi yao yalikuwa ni mazuri, lakini pia tumeshuhudia mara kadhaa wawili hao wanapoimba katika majukwaa ya Wasafi Festival wakiwa pamoja wawili, basi mashabiki wanafurahia sana. Lakini kwa sasa hivi sidhani kama kitaweza kutokea swala hilo la wawili hao kuweza kuimba katika majukwaa mbalimbali wakiwa wawili kimahaba, kwani mashabiki wataweza kumisi kabisa momenti hizo ambazo wamewahi kuziona. Sasa hilo ni swala kubwa ambalo Mange Kimambi ameweza kuliweka wazi siku ya leo kuwa huo ushauri endapo wataweza kuusikiliza basi utaweza kumuumiza sana msanii Diamond, ni kama vile kulipa kisasi fulani, kwani Zuchu anaonekana wazi kuwa amekuwa na mawazo lakini pia stress nyingi baada tu ya kutangaza kuachana na msanii Diamond Platnumz, kwani alikuwa tayari ameshazama katika penzi hilo, lakini pia msanii Diamond alimwahidi mambo mengi sana ikiwemo kufunga naye ndoa, lakini pia ikiwemo kumnunulia nyumba na gari baada tu ya kufunga ndoa. Sasa mambo hayo yote yameendelea kuwa ndoto kwao, kwani Diamond hajaweza kutimiza kitu hata kimoja, yani swala la ndoa hajaweza kulitimiza, japokuwa Mama Zuchu aliweza kufunguka wazi kwenye mitandao ya kijamii kuwa Diamond mara kadhaa amekuwa akifika nyumbani na kumwahidi Mama Zuchu kuwa ataweza kufunga ndoa na mtoto wake, lakini isivyo kawaida msanii Diamond hajaweza kulitimiza hilo swala, na mpaka siku ya leo wameachana na ahadi zake hazijaweza kuwa kweli. Mama Khadija Kopa amekasirika kweli kweli, kwani msanii Diamond ni kama vile amemchukulia yeye ni mtoto kwake kwa kumwahidi ahadi za uongo na mpaka kupelekea mtoto wake kuumia, na mpaka sasa hivi anaugulia maumivu na amejiingiza katika michezo ya boxing ili mradi tu aweze kupunguza mawazo yake. Ukimfuatilia Diamond, yeye anaonekana kabisa hana mawazo, kwani anaendelea na shughuli zake kama kawaida na kwa sasa hivi yuko nje ya nchi anakula maisha wala hawazi kitu chochote, ni kama vile hakuna kitu chochote ambacho kimetokea. Kwa hiyo Zuchu amebaki ndiye mwanamke ambaye anaumia zaidi kwa kuvunjika kwa penzi lake hilo, lakini msanii Diamond yeye hana habari, anaendelea na mambo yake kama kawaida na kula maisha huko nje ya nchi. Hilo ni swala kubwa pia ambalo Mange Kimambi ameweza kuliwasilisha siku ya leo na pia Mama Zuchu kama ushauri ule ataweza kuuchukua basi watakuwa wamemuumiza kwa kiasi kikubwa msanii Diamond Platnumz, kwani Zuchu amekuwa moja kati ya wasanii ambao wanaingiza kipato kikubwa katika record label hiyo ya WCB Wasafi. Wewe kama shabiki una lipi la kuzungumza? Tuachie maoni yako chini ya comment section, lakini nikukumbushe ambaye bado hujasubscribe, subscribe chini ya video hii ili uendelee kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu za kiburudani ambazo zinakiki na kumake headline ndani na nje ya nchi ya Tanzania.